Nitaanza kusema haya, ODM, ODM, ya tatu ODM. Nimesimama hapa kwa niaba ya chama cha Wiper, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu ambazo hawa viongozi wetu wa vyama wanazijua, hawakuweza kufika, lakini tulikuwa pamoja katika NDC ya Jubilee. Mheshimiwa Rais, sababu yake unaijua. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sababu unazijua, si sababu mbaya, ni kwa wema na wanajua sababu zake, hakuna ubaya wowote. Sasa sisi na nyinyi tuko pamoja kwa sababu msimamo wetu ni mmoja. Msimamo wetu ni ule ule ambao kila mmoja amesema Kenya izidi kuendelea, Kenya izidi kupata manufaa ya uongozi bora, Kenya watu wote wawe wanasikizana, Kenya kusiwe na chuki ambayo haina maana, Kenya izuie wale ambao wana matusi, Kenya izuie wale ambao ni wezi, Kenya izuie wale ambao hawana heshima kwa yeyote, ambao katika dunia nzima wamevunja rekodi. Wewe mtu astahili kumpa heshima rais ni mmoja tu anayemtukana, na mtu huyo sisi tumemkataa, tumemkataa. Tumemkataa kwa sababu hiyo inaweza kuleta farakano katika nchi, inaweza kuleta watu wakapigana, inaweza watu wakauana, inaweza kuleta umasikini wa hali ya juu sana, ambao wanaumia zaidi ni wakina mama na watoto na wale wanyonge wengine. Sisi tunasema tumekuja, tunashirikiana na ODM na tuko tayari kabisa kwa Azimio, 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 Azimio la Umoja, Azimio la One Kenya Alliance, Azimio la One Kenya, Azimio, lakini neno ni Azimio la Kenya moja, Azimio. Sisi tuko tayari, twasonga mbele na nyinyi kabisa. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amesema niwaambie yeye na wenzake my seniors, na hakika Mheshimiwa Gideon Moi ataeleza zaidi. Wao kama OKA wako tayari kwa mazungumzo na mambo yatakuwa sawa. Mheshimiwa Rais, ndugu yangu Raila Amolo Odinga, hongera sana. Sisi tunakupa heshima kubwa sana kote Kenya, kila chama, kwa sababu ile barabara uliyofuata kwa kuhakikisha kuwa Kenya ina amani, kwa hakika wewe waongoza. Historia yetu sisi kama familia na mheshimiwa na familia ya Jaramogi yaenda mbali sana, mpaka Mheshimiwa Raila aona ajabu, kwa nini mimi siko ODM, niko huko kwa roho yangu ndani, usina wasiwasi. Kwa sababu hata akija nyumbani, akija pwani, rafiki yake mkubwa number one ni my elder brother Mbwana Waraka, ndivyo sivyo? Akija huko hakosi kumpigia simu. Nikifika nyumbani, basi yule mmoja ni Wiper, mmoja ni ODM, sarakasi hiyo. Lakini Mungu ametuleta pamoja na ushindi ni wetu Kenya, ushindi ni wetu, ni wetu. Asante.